Ilitangazwa ama ndo ilianza? Ilianza pain January, January huu mwaka, Alafu wakapima wakasema ni lini sasa ndo walikwambia ni cancer?
Yes. Walipopiga simu hiyo tarehe 17 Januari, walipopiga picha wakasema hapo ndani kuna kitu kama ball, wakasema ni mgonjwa daktari mkubwa akija, nimepi hapo, akasema ni mgonjwa daktari mkubwa, alafu akija wataniita. Nikawangojea mpaka ikaisha hiyo Januari, penzi zikawa zinaendelea kuuma. February 17 nikaenda complex, wakapiga picha tena, wakaona
Complex. Wakaona ni
ni jipu. Walipoona kuwa ni jipu, wakasema tutakupa dawa ukule, alafu tuangalie kama unasikia penzi utakuja tena. Wakanipa dawa hiyo 17, 18, 19, 20 likaanza kama linatoboka, kafanya tuka Kama hiyo, katoka vitu vyeupe vyeupe mpaka mwisho katoka usaha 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 mpaka damu.
shida.
Sasa zile ule usaha ulipokuwa umemalizika katoka damu, nikajua si imeisha. Sasa vikaendelea hivyo, tukafunga, kukawa hakutoki uchafu, lakini after 2 weeks ikaanza tena kutoka uchafu na kuuma, karudi tena huko, wakapiga picha tena ya tatu, wakasema ni jipu tena, wakapasua wakasafisha, wakasema hakuna tena uchafu. Lakini sasa ile kialama kilichojionyesha kuwa ni mdomo wa jipu hakukufunga, walishona, lakini kule kwingine kulipoa, lakini hapo hakukufunga, bado kunatoa maji na ile maji yananuka mpaka sasa.
Sasa Na sasa ndio mwisho wakaja kuambia ni kansa.
E, ndio sasa
Sasa wamesema imefika stage ngapi?
Ha?
Wamesema imefika stage ngapi?
Hajasema, wanasema tu ameona tu chembe chembe za kansa.
Na imeingia sana wamesema.
Ha?
Oh, imekwenda ina affect the other breast.
Mm.
Kwa hivyo ni kitu imeingia imesambaa pale kwa damu.
Mm. Nasikia huo mwili wote kuanzia mguu mpaka huku, nasikia ni vidonda vitu.
Nataka tuweke imani, kwa sababu nimeona watu wakipona kansa, nimeona HIV zikitakasika na kila aina magonjwa ambayo daktari ambaye hana dawa yake, lakini Yesu anayaponya. Nataka tuamini Mungu upone hiyo kansa na upate maisha, umtumikie Mungu.
Amen.
Mtoto wako ni mama yako ameokoka, ameokoka mama. Asante vizuri, kwa sababu maandiko yamesema kwa mapigo ya Kristo sote tumepona. Akasema kila mshale uliotengenezwa kinyume nawe hautafanikiwa. Kansa huwa ni mshale umetengenezwa, ndio maana mshale wa kutengenezwa na adui haunaka tiba, lakini mshale uliotengenezwa na adui Mungu anaweza akaupangua. Unanisikia? Sasa huu mshale walikurushia wa kansa ili uletwe mauti kabla ya miaka yako kuishi, huo mshale tunauharibu leo.
Amen.
Sawa. Hata kama wameuingiza ukaanza kufanya kazi, tutautoa na turudishe uhai wa Mungu.
Amen.
Na tutaomba leo, ukipata nafasi hata Thursday pia uje mchana tuombe na wewe, na nitakufuatilia tu nijue unaendeleaje mpaka siku ile Mungu atakuponya. Mimi naamini uponyaji. Si tumeona watu wakiponywa, kweli huyu hawezi kuponywa? Si tuamini aponywe, tubebe imani, maana huyo daktari anasema kansa haina tiba, si wanasemaga hivyo? Kansa, HIV, sijui kidney. Yu wapi yule wa kidney? Nikuona hapa, njoo kuja. Sasa nataka ushikie huu afu uweke imani. Huyu akoko na kidney, kuko ime liver na moyo. Liver yake ilikuwa imeoza, imechomeka kabisa, imeharibika. Kidney yake ikawa imefail. So unajua kidney, hata afadhali kidney kuliko kansa, maana kidney ikifail damu haita flow. Kidney ikawa imefail, imeharibika na moyo. Miguu yake ilikuwa imefura kama kibofu, hawezi kusimama, hawezi kuruka. Ilikuwa ni mwezi gani? February
Kwenda Machi.
Kwenda Machi. Alikuja mchana kama hivi, hawezi kuketi, alikuwa anaketi anakaa hivi, Hata niishi hizo picha nitatafuta. Alikuwa amefura. Angalia miguu yake sasa iko.
Nilikuwa hata siwezi vaa viatu.
Alikuwa hawezi vaa viatu. Kidney sasa iko sawa.
Naendelea na madawa na maombi.
Na maombi. Uko sawa kabisa.
Kabisa.
Liver.
Pardon?
Liver.
Liver. Ndio, liver iko sawa. Nilikuwa siwezi lala na isai.
Lakini sasa hivi nalala.
Vizuri sana.
Ulikuwa unaweza kuruka?
Si ndio? Ah, kitambo.
Ulikuwa Eh.
Nitaanzaje kuruka?
Haya, anza sasa. Anza sasa kuruka.
Na niruka hivi.
Eh. Umesikia? Sasa alikuwa kuna shida ya liver, alikuwa na shida hiyo. Nini hiyo? Na hiyo moyo na figo. Lakini Yesu amemponya.
Amen.
Kama wamekupatia dawa usiziache. Nitakuombea uendelee kunywa. Umesikia? Hata hizo dawa nitaziombea ziwe mwili wa Kristo.
Amen.
Zikiingia itakuwa ni kama nimezaa na unakula.
Amen.
Zitakuwa zinaleta uponyaji. Kwa hivyo usiache dawa.
Amen. Amen.
Sawa. Lakini Yesu atakuponya.
Amen.
Hata wale walikuwa kuna HIV niambia msiache dawa, lakini nawaombea.
Amen.
Na mwisho wakashindwa wakaacha kwa sababu walipona.
Amen.
Yeye aendelee kunywa na mimi niendelee kuomba. Ya rohoni na mwilini, maana Mungu ametupatia wisdom ya dunia na pia wisdom ya mbinguni. Wisdom ya mbinguni mambo ya imani. Wisdom ya dunia ndio unapewa dawa na daktari. Sasa dawa zinakusaidia, immunity yako inakuwa nguvu. Naye Mungu analeta divine healing, uponyaji wa kiungu. Sasa kama wamekupatia dawa endelee nazo, wewe utaendelea nazo vizuri, lakini na mimi nitakuombea mpaka utatakasika.
Amen.
Kansa itakuwa kansa.
Amen.
Sasa hii nini hauwezi ukafanya?
Sahihi.
Unaumwa mwili mzima. Sasa hivi tunaongea unaumwa. Sasa hivi tunavyoongea unaumwa.
Nasikia pains.
Unasikia pains.
Kuanzia miguu mpaka
Pains. Sasa ishara ya kwanza uponyaji utaanza kuingia kwa njia ya kuondoa pains. Ukisikia hizo pains zinaondoka, ujue uponyaji umeanza. Na nitafuatilia tuombe, tuombe, maana kansa kupona huo ni muujiza wa Mungu na huo muujiza ushuke kwako.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sema Bwana Yesu, unitakase na uniponye, unifungue na unirehemu.
Bwana Yesu, nitakase na uniponye, unifungue, nirehemu, nastahili niishi, nitangaze wema wako.
Nastahili niishi, nitangaze wema wako. Asante kwa maana utaniponya.
Asante maana
Umesema kila mishale iliyotengenezwa kinyume nami haitafanikiwa, na kila ulimi uliokiri kinyume nimeutangazia kuhukumika na ukashindwe.
umesema kila mishale iliyotengenezwa kinyume nami haitafanikiwa, na kila ulimi uliokiri kinyume tangaza kuhukumika na ukashindwe.
Mimi sina kansa, mimi ni mponyaji, nimepona.
Mimi sina kansa, Mimi nimepona.
Mimi sitakufa, mimi nitaishi.
Mimi sitakufa, Mimi nitaishi.
Mimi sitakuwa mgonjwa, mimi nitapata afya kuanzia sasa.
Mimi sitakuwa mgonjwa, mimi nitapata Kuanzia sasa.
Kwa neno la imani ninapona, kwa kuwa imani itakupendeza.
Kwa neno la imani nimepona. Kwa kuwa imani itakupendeza.
Bwana, naomba nikupendeze kwa maneno niliyokiri katika jina la Yesu.
Bwana, naomba kwa maneno niliyokiri Katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya dada yetu. Asante kwa sababu unamtakasa kansa. Imeingia katika viungo mpaka kwa mishipa, kwa miguu, kwa damu, lakini hakuna jina lililo juu ya majina yote kama jina lako. Kansa ni jina, magonjwa ni jina, mauti ni jina, lakini lipo jina moja tu likitajwa, hata kansa inaondoka, hata magonjwa yanatoweka, mauti inaondoka, ambalo ni jina la Yesu Kristo. Tunalitangaza jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, tunatangaza uponyaji kwa mishipa, uponyaji kwa mifupa, uponyaji kwa damu ya mwili wake, uponyaji kwa mishipa, kwa fluid ya mwili, kwa kifua chake, kwa nyama ya mwili, kwa mifupa, kwa mikono, kwa miguu, kwa kila muscles zilizo katika mwili wake, katika jina la Yesu tunatangaza uponyaji. You spirit of cancer, I command you, die from the roots. Cancer, die from the roots. Cancer, die from the roots. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May the breath of life ipuliziwe kwa huu mwili, ipuliziwe kwa viungo, ipuliziwe kwa mishipa, ipuliziwe kwa mifupa, ipuliziwe kwa damu yake, ipuliziwe kwa fluid ya mwili, ipuliziwe kwa joints zake. May the breath of life ilete uzima. Father, I thank you.
Healing is your portion. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Sikia sasa. Niambie mwili unasikiaje? Uchungu uko kwa mwili? Eh? Unausikia kwa mbali sasa. Simama sasa mwenyewe. Simama pole pole tu. Vile uko huwezi kufanya. Uko unaweza kutembea mwenyewe?
Siwezi kutembea hivi straight.
Huwezi kutembea straight. Sasa
Nilikuwa siwezi.
Sasa tembea straight. Tembea straight. Tembea. Mama yako anaweza? Bwana nipungue, wewe uongezeke. Sema tena. Thank you, Lord. Oh, worship the Lord. Mimi nipungue. Wewe unaponya kansa. Naweza kumwabudu Bwana tu kwa magoti yako. Apewe utukufu Mungu. Oh, Kristo unaponya. Oh Lord, I give you honor. Mama, mama, mama. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Baba. Bwana nipungue mimi. Sema tena. Unayeponya kansa. Olo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Baba, Baba, Baba. Yo Sagada. Mwabudu Bwana. Mimi nipungue. Oh Bwana. Wewe unayeponya kansa. Bwana. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Lebo sayata la bagadia. Lerebo sapata tali bagadia. Sela maseka tele bagadia. You are the only Lord. Oh Lord, wewe unayeponya kansa, unaweza kutufungulia malango. Wewe unayeponya kansa, ponya hata pochi zetu, ponya hata akaunti zetu, ponya hata maisha yetu, ponya hata mioyo yetu, ponya hata jamii zetu, ponya hata kanisa lako, ponya hata kila mshirika. Oh, mimi napungua ukaongezeke. Oh, you deserve all the glory. You deserve all the honor, Lord. Haufananishwi na Mungu mwingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unaponya, unaponya magonjwa Wakumbuka watu ambao mwanadamu hawezi kukumbuka. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wafungua watu ambao mwanadamu hawezi kufungua. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, wainua, wainua watu ambao mwanadamu hawezi kuinua. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
Unaweza Mungu, unaponya. Mwinue anaweza, mwinue anaweza, mwinue huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anaweza. Bwana anakuinua wewe, utukufu ukurudie wewe, sifa hizi zikurudie wewe, matendo haya kurudie wewe. Mimi nimeshuka, wewe ukainuliwe. Mimi nimepungua, Bwana ukaongezeke. Mimi nimejificha, ukaonekana. Mungu, usiache Mungu mapenzi yako yakashindwa kutendeka, usiache tukashindwa kuona ufalme wako Bwana. Tusaidie Bwana, unaporudi tukakuona. Uzidi kutusamehe, uzidi kututakasa sisi wanadamu, tuoshe kwa damu yako, turehemu. Tunaweza kuwa ni makosa machoni mwako, lakini kwa rehema zako Mungu leo ninakuomba sote tulio mahali hapo tusamehe kwa yale mambo unayatenda. Wanadamu tunaweza hata shukrani zetu hazikufikii, tunaweza hata dhabihu tunazotoa hazina viwango vyako, tunaweza hata shukrani tunazoomba hazina viwango vyako. Naomba utusamehe, naomba utusamehe, naomba uturehemu na ukazidi kuwa pamoja na sisi. Usipungukie Mungu, usiondoke kwetu, kuwa pamoja na sisi, kuwa pamoja na nyumba zetu, kuwa pamoja na kanisa lako Bwana, kuwa pamoja katika mji huu. Ni wewe tu Mungu tunayekutegemea. Oh. Thank you, Holy Spirit. Tupeleke mbele, tupeleke mbele Bwana, Bwana Yesu, tupeleke mbele, usituache Bwana Yesu, usituache Bwana, Bwana Yesu, tupeleke mbele, tusishindwe Bwana, Tusishinde Bwana, oh Bwana Yesu, tupeleke mbele, situache Bwana, situache Bwana, oh Bwana Yesu. Father, I thank you for your healing. I declare perfection of her healing. I declare protection of her harvest of healing. I declare perfection of her healing. It's only God can heal cancer, and it's only God can receive all the glory. Father, we return back your glory for whatever you have done to our mom. In Jesus' name we thank you and we give you honor. Amen. Usikiaje? Eh?
Nasikia niko sawa.
Kuja baba. Sasa. Unasikia nini sasa? Mtoto wako wa kwanza huyu?
Last born wangu.
Last born wako. Yeye ndo alikuwa kwa na kana huyu.
Kuna second pia yuko hapa.
Hebu niletee maji zile chupa tatu. Patie. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe umesema ni maji ya uzima na imani tu, kwa kuwa hata Petro aliombea vitambara vikapelekwa wagonjwa wakapona. Musa aliinua fimbo ikatengeneza njia bahari ya Shamu. Elijah alichukua unga katika chombo kisafi na akamimina ardhi iliyokuwa inazaa mapooza na ikawa hakuna mapooza. Kwa imani, ule uwezo uliogeuza maji kuwa divai, nachukua hayo mamlaka, nageuza haya maji yakawe na uponyaji, yakawe ni dawa ya kansa katika viungo. Anapokunywa hizi dozi tatu, ikifika on Thursday atakuja na ushuhuda kwa ajili ya utukufu na sifa zako. Nimenena uhai wa uponyaji wa kansa ndani ya haya maji. In Jesus name. Hii ni dozi ya mama atakunywa, hata nyingine kunywa sasa hivi, mfungulie tu akunywe sasa hivi. Kunywa tu. Hiyo ni dawa nimeombea, nimeimagine ni dawa ya kansa. Ingie kwa viungo, kwa mishipa, izibe hilo shimo ambalo liko kwa titi. Uko na hizo picha zake? Uko nazo? Sasa hivi. Hebu niletee. Keti tu pumzika. Unajua nikimwambia nilisikia nguvu kwa mkono zimetoka, nilisikia mwili mzima ukawa unatetemeka. Na baada ya kuondoa mkono hizo nguvu zikaisha kwa mkono wangu. So hizo nguvu zimekuwa transferred kwa mwili wake. That means ya kwamba cancer imekuwa deleted. Na nitafuatilia kazi ukuje, Mungu akikujalia, wewe ukija nione kuombea. Hizi ndo results zote. Alienda Viwa, Viwa ni health. Viwa iko wapi Viwa?
Kwa opposite Naivas.
Opposite. Oh, kuna naomba picha nyingine ipige hizi document, maana hizi these are testimony. Hata ndo hii amechora. Kuna picha, nataka picha, kamera nyingine yenye picha safi. Piga hizi, maana this is a testimony, this is a great testimony. Wow. This is a great testimony. Hii nini sasa? Niyo cancer. Kwa hivyo hizo ni oh, kwa hivyo hizi brown brown ndo ni
Venye imespread kwa mwili.
Hiyo brown brown.
Eh.
Mwili mzima.
Juu jana nilikuwa nataka kuficha mama, but alikuwa ameniambia imefika the fourth stage, ambayo ni the last stage, so there's no medication that can cure her.
No medication.
Yeah, so ilikuwa tu akuandaa painkillers peke yake.
Kwa hivyo aliambiwa no medication kama
Ah, yeye hakuambiwa. So after hapo nilienda kwa daktari nikamwambia I'm also a medic, so tell me the truth. Ndo akaniambia kuwa imefika fourth stage, hakuna chemo ama yenye tunaweza fanya, so ni painkillers ndo ataendelea kutumia.
Akiwa anangojea masiku yake.
Yeah.
Hiyo ndo elimu ile daktari amempatia.
Yes.
Hatumdharau daktari kwa sababu ni elimu yake na kulingana na vipimo vyao. Ni sasa sisi tumechukua kipimo cha mbinguni, mahali ilifika mwisho, sasa Mungu ndo ameanzia. Semeni amina. When it is over, God will take it over now. Mnisikia mama? Sasa hii Mungu ndo tiba yako. Sawa. Yaani kila tu meza tu. Meza tu kama sweets, zifanye kama sweets. Lakini maombi, nitakuwa naombea. Yakiisha maji njoo niombee mengine, hata ikiwezekana njoo hata na mtumiwa yaombe. Awe akinywa tu pole pole. The more nakunywa hiyo viruses zitakuwa zinaondoka. Ukienda haja ndogo ile kwa haja ndogo zitakuwa zinaondoka zote. And you will stand. Utakuja kutestify Yesu ni Bwana. But unaona hii yake kweli ikipimwa ni kansa, lakini ni mshale wa nguvu za uchawi. Umeelewa? Sasa imechukuliwa kama sababu kuwa ni kansa, ndio muamini ya kwamba ni kansa, lakini usio na wasiwasi, na Mungu amekuleta kwa wakati wa sawa. Maana kama daktari angekuwa amesema dawa zitakuponya, wangeamini kwamba Yesu wao ndo wamemponya kupitia dawa hiyo chemotherapy. Lakini uzuri wameconfirm wakasema ya kwamba hata chemotherapy,
Chemotherapy, radiotherapy and surgery can't work.
Chemotherapy,
Chemotherapy, radiotherapy and surgery.
therapy, Hizo zote ni madawa.
Hapana, like ni the stage of medication. So chemo ni madawa anapatiwa ya kuua vidudu na to reduce the multiplication of cells za cancer ya.
Hiyo chemo
Alafu radiotherapy ni ile unachomwa to the affected places. Alafu sasa kwa surgery ndo anatoa zile the most affected parts.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu zimespray mwili mzima haziwezi kutoka, haziwezi kutoka.
So Ile nilikuwa tu anaambia mama ndo asivunjike moyo, but after hapo kaniambia hizo nilikuwa naambia tu mama juu siwezi mvunja moyo, lakini ukweli ni kuwa hizo zote haziwezi work. So it's only palliative care.
Palliative ndio hiyo.
Palliative care ni kumpea painkillers to feel comfortable, anything she wants unampatia hiyo.
Palliative care, kizungu hicho. Sasa na yani magonjwa yana vizungu vingi na madawa yake, lakini Yesu tu ni jina moja, Jesus. Sema amina. Only Jesus inaponya, lakini magonjwa chemotherapy, radiotherapy, sijui pilot, sijui pilot, hiyo iishe in Jesus name. Yesu mama amekutosha. Mambo ya kina pilot na kina sijui nani radio tutakuwa tunasikia matangazo peke yake. Haleluya. Sasa hii ni ushuhuda mama, na hiyo ni nyingine ni
Hizo tu follow up.
On the same za follow up. We na ziko nyingi. Sasa hii maana atapona na ameshapona. Si nimekwambia ukisikia, nimekwambia ukiona pain imeondoka, huo ndo mwanzo wa uponyaji wako. Sasa hizi umesikia. Sasa hata umwi kabisa. Nimekuzunguka kwa damu ya Yesu Kristo hata mahali unapoishi.
Amen.
Wingu la uhai likutawale.
Amen.
Nimetuma uhai utangulie na wewe.
Amen.
Malaika wa uhai wakuponye katika hiyo anga unaishi. Jesus name. So akimaliza maji tafuta tu njoo uchukue mwingine aombe. Ama usingine unaweza ukaja na pia niombe. Hata akinywa tu na hizo painkiller zake akule tu na kula vizuri pia kule. Utaona after one month mtaniambia. Takuja hapa akikimbia kutoka kwa gate pale. Akisema haleluya, tumwimbie Bwana asante.
Amen.
Sawa, utapona. Yesu amekuponya kansa. Sina, naomba leo tuwe sadaka za kushukuru tu. Wacha sadaka zetu ziwe za kushukuru tu. Mwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mama yetu ameponya.
Amen.
Just only thanksgiving. Sawa. Ile ulikuwa umesema ni ya kutoa, wacha iwe ni ya thanksgiving. Maanisha kumwambia Mungu, I want to thank you for her healing.
For whatever God you have done unto her. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina uhakika kwa moyo wangu Mungu amekuponya, kwa sababu kile nimesikia wakati nilikuwa naongea, nasikia kama nguvu zimeachiliwa kwa mkono, kama moto, na baada ya kukuwekelea mkono, nilipoondoa mkono huo moto umeondoka, kumaanisha hiyo nguvu imetransferiwa kwa mwili. Ndio maana nikaacha iende, nikakwambia sasa inuka utembee. Mimi nina 100% Yesu amekuponya. Hata kama uamini, mimi nimewabebea imani 100%. Nimeombea watu wengi wale nimeombea, lakini sijaisikia kitu kama hicho kwa mkono. Hiyo nilikuwa na assurity, huyu ni Mungu tayari anakuwekelea mkono kupitia mkono wako, kwa sababu kile nimesikia kwa mkono ni tofauti.
Amen. Amen.
Sasa wewe amini hizo nguvu zimetransferiwa ndani ya kwako, zitaenda kwa mishipa, na anytime just mtafute kuja hapa. Tuko na ibada ya Tuesday, huwa tunakuwa na Tuesday, huwa tunakuwa na kesho Wednesday, lakini ni huu mwezi tunakuwa na Wednesday pia, lakini Tuesday na Thursday kila saa 6:30 tuko hapa. Wewe unaweza kuketi hivyo kabisa,
Siwezi. Siwezi. Dakika 5 nilale tayari.
na sasa hivi umepiga hata mpaka ukapiga magoti, hata kuamka unaweza ukaamka utembee tena. Aya, kabisa. You mean hata sasa hivi usikii chochote eh?
Sisikii chochote.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii?
Sijaona namna hii,
Ai,
nawezaje nyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii,
kwani
namna hii, sijaona namna hii,
simama mama tucheze.
sijaona namna hii, sijaona namna hii,
Hey, kansa ikipona.
namna hii, sijaona namna hii.
Umefurahi kabisa
Tulia.
kabisa.
Nilikuwa siwezi kusimama. Yaani kwa nisimama hivi nasikia kutetemeka, maana nasikia vidonda kuanzia huko chini kwa miguuni mpaka huko kwa shingo.
Ekelea mkono kwa kifua chako mahali ambayo shimo iko ni hapo. Baba, ninaomba ili shimo lipotee. Wewe ambaye umemponya kansa au umemtakasa, poteze ili shimo likauke, likauke na lipotee. Iwe ushuhuda kwa hospitali, iwe ushuhuda kwa majirani, iwe ushuhuda kwa Kilifi, na iwe ushuhuda kwa mwili wa Kristo. Na sifa na utukufu zikurudie wewe. Wewe ndiye unayeponya, si mwanadamu. Pumzi yako uliyopuliza ni uhai, si ya mauti. Pulizia uhai kwa hilo titi. In Jesus name. Ulikuwa unasikia uchungu. Sasa hivi unaweza kufanya. Iko uchungu. Haya.
Amina.
Hebu finya. Geuka kuwaonyesha watu. You mean hausikii tena uchungu kwa titi?
Nasikia tu uzito lakini sisikii uchungu.
Amina.
Geuka waone wale. Usiona vile limefura, ni kufura.
Kuna mass, big mass.
Kuna uvimbe mkubwa.
Eh, sana.
Na sasa hausikii uchungu.
Uchungu ni uzito tu ndio nausikia.
Na uko hauwezi, uko unaweza kufanya hivyo.
Siwezi.
Uko huwezi kushika.
Unaona hadi mkono
Hiyo ni nini?
ni mkono imefura. Hiyo hole iko hapa chini ya armpit yenye inatoa the fluid.
Fluid.
Yeah. So hiyo mkono yote imefura, eh.
Ikafura. Na sasa hii unafeel hata pale kwa hiyo shimo. Iko uchungu.
Shimo. Sisikii uchungu tu.
Hivi mnaona haya mambo ama mnayasikia?
Ama ni ndoto? Ni ndoto ama ni jinamizi ama ni muujiza? Yaani husikii uchungu. Hebu tuambie, wajua, hebu tuambie, alikuwa hawezi kushika.
Alikuwa hawezi, like hawezi kabisa. Mimi nashinda nikifanyia dressing kila siku usiku. Ama nurse, but ni ile na feel Mamangu ya na feel namuumiza, like unafaa nikamua nitoe uchafu, but nashindwa.
Wewe ni nurse.
Nikiona venye anasikia uchungu, mi naweka tu like bandage namfunga hivyo akae. At least mserve the whole night. Ikifika kama saa 9 iko ready wet, anatoa, anaweka tu kitambara hapo, ndo hizo mausaha ziendelee kutoka.
Kitu utafanya ukienda nyumbani, piga picha mahali kuko na shimo.
Niko na picha.
Iko hapo. Hebu leta. Kuna ile nyimbo uone tuliimba siku zile. Wa sio nini wa ile presence. Simama tu.
Ya ajabu, yatisha kama nini.
Hii imekushikia. Uko kwa mkono unafika hapo.
Wewe
Uko kwa unaweza kufika hapo. Kwa uwezi. Sasa hivi unaona ni muujiza. Sasa hivi ni uzito ndio unasikia. Lakini si uchungu.
Uzito ndo nausikia.
Kwa hivyo hata unaweza kufanya hivi. Unasikia uchungu?
Uchungu ni uzito ndo nausikia.
Uzito na uzito. Na ukiona hii picha ni kidonda. Hata ukafinya. Unaona hata kama naona kama ni ndoto. Yaani unaombea mtu anapona afu unaona kama ni ndoto. Mama, tukufu Bwana. Umeinuliwa zaidi.
Milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Chochote kilikuwa kimezuilika kwako, Mungu amekiachilia. Chochote kilichoko kinapingika kwako, Mungu amekiachilia. Natangaza kulingana na Deuteronomy chapter number 6 verse number 23, utatolewa huko utaingizwa kule mahali kuna ahadi yako. In the name of Jesus. Na kila silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako haitafanikiwa. Kila ulimi uliokiri kinyume na wewe, tumeuharibu maneno yao, na kila mashimo waliokuchimbia waingie wao, na mawe waliokuvingiria yawarudie wao, na malango yako ya ushindi yawe wazi mchana na usiku, na utajiri wa mataifa na wafalme wao wakuletee baraka zako. Wafalme watufungulie malango yasiyofungika, na milima iliyo mbele yetu isawazishwe, malango ya shaba yavunjwe vunjwe, na malango ya chuma yakatwekatwe, na hazina iliyosirika gizani ije kwa mikono yetu katika jina la Yesu. Bwana atekeleze mapenzi yake kulingana na neno lake. Naachilia ulinzi, hautazuiliwa kuponywa, hautazuiliwa kuinuliwa, hautazuiliwa kubarikiwa, hautazuiliwa kuona baraka za Bwana, hautazuiliwa kuona ushindi kwa maisha yako. Jamii na familia yako ione ushindi, kwa biashara uone ushindi, kwa kazi uone ushindi, kwa watoto wako uone ushindi, kwa wazazi wako uone ushindi.
Ambapo unahitaji ushindi, ushindi ulinganishwe na wewe katika jina la Yesu.
Baba, chochote kile tulipangiwa na Bwana tumekipokea. Kile ambacho hatukupangiwa na Bwana tumekifunga. Mitego yao na mbinu zao tumeziharibu. Monitoring spirit hazitatuona. Asante kwa kumponya mama yetu. Tumemjengea kuta za moto na ulinzi wa Bwana. Tumetangaza ulinzi wa Mungu kama juu yake. Uponyaji huu Bwana ukadumu milele. Wacha ikasikike hata katika mataifa na katika jamii na katika majirani na marafiki ya kwamba hakuna jambo usiloweza. Yaliyoshinda mwanadamu wewe utayaweza. Umeanzisha uponyaji Bwana, ukukamilishe
katika jina la Yesu.
Umrudishie maisha, umrudishie afya, umrudishie amani, utulivu, umrudishie ushindi. Nasi pia Bwana ukatukumbuke kwa utukufu wako. Asante kwa kushuhudia matendo haya kwa macho yetu, ndio maana tunarudisha utukufu wako. Ninaomba Mungu kabariki sadaka zetu za shukrani tunapotoa kwa ajili ya muujiza huu. Wacha Mungu pewe sifa na utukufu. In Jesus name I pray. Sema amen.